Michango ya wanachama kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ni changamoto ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara. Katika wiki ya huduma kwa wateja mkoani Simiyu, waajiriwa wameelezwa namna ya kuhakiki michango yao.
Ana option ya kuangalia michango kwenye simu yake yeye mwenyewe kwa gharama ndogo tu ya shilingi 100, anaona statement yake. Kama unavyotuma message ya kutuma kuomba mihamala mingine kama idara ya maji, idara ya luku, ikitoka tu pale akibonyeza nyota 150 ataenda huduma za serikali, itakuja NSSF huduma, ataona huduma zetu. Tuna option ya kuangalia statement, lakini anapoona kwenye statement yake michango ile haisomi, namba za viongozi wote, namba ziko nje, anapewa namba ya meneja, namba ya mkaguzi. Ni wajibu wake kutupigia simu kusema nimeona mwezi wa kwanza, mwezi wa pili michango yangu haijaletwa, inakuwaje wakati nimekatwa? Sisi mara moja tunamfuatilia yule mwajiri kuhakikisha michango ile imekuja.
Pengine mwajiri amekata michango yao lakini hakuiwasilisha kwenye mfuko, na inawashauri wafike kwenye ofisi ya kazi ya mkoa ili waweze kusaidiwa ushauri na namna ambavyo wanaweza wakapata haki zao.
Lakini je, ni mfanyakazi yupi anayestahili kunufaika na huduma za mfuko wa hifadhi za jamii?
Kweli sheria haijambagua mfanyakazi. Tunapozungumzia mfanyakazi, sheria inatambua mfanyakazi yoyote aliyeajiriwa kwa ajili ya kulipwa ujira. Kwa hiyo kama analipwa ujira, basi ana wajibu wa kuchangiwa katika mfuko wa hifadhi ya jamii bila kujali kwamba ana mkataba wa mwaka au wa muda gani.
Wateja nao wakashauri mambo ya kuboresha ili kupunguza changamoto wanazokutana nazo pindi wanapofuatilia mafao yao.
Lakini nimekuja kwa changamoto, wameniomba certificate ya kazi, lakini mwajiri wangu nimerudi tena kukwe akasema kwamba hana utaratibu huo. Wawe wamefanya mawasiliano kati ya NSSF na mwajiri, yani program zote wamezipitia, sio kwamba wanakupa barua alafu unakuja tena huku ofisini unakuta kwamba unakuja na mapungufu alafu inabidi tena kurudi. Sasa ile mzunguko inakuwa na shida.
Vijana ninavyowashauri, unapoingia uzeeni inatakiwa angalau jiunge kwenye mfuko huu wa NSSF ambao utakuwa umejiwekea akiba katika kustaafu kwako, huwezi ukahangaika. Kama utakuwa na akiba yako utajitegemea, hutawasumbua wajukuu wala watoto.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.